Asante, so karibuni guys. Leo nimefungua ofisi yangu ya dry cleaner and laundry hapa Sinza Vatican. Karibuni sana.
Ofisi inadili na nini na nini?
Ofisi yetu ina deal na kufua nguo na kunyosha, dry cleaner kama mnavyojua dry cleaner. So yeah, tuna huduma ya express, tuna huduma ya kufuata nguo kwa mteja kwa wakati. Ukitupigia tunafuata nguo nyumbani kwako na kukurudishia. Yes.
Sawa, sababu ulitazamia nini ukasema ngoja ufungue? Ni kwa sababu tu ya kujipatia kipato ama ni kitu ni ndoto umeishi nayo?
Ni kitu ambacho nilitaka kufanya muda mrefu, so inahitaji mtaji mkubwa kidogo. But it was my plan kwa sababu mimi nafua nguo and it pays. So sababu ya kwanza ni kwa sababu inalipa, lakini it's because of something I like. Napenda usafi. So my slogan ni kwamba bring it to Poshi, look Poshi. So yeah, tuleteni nguo tuwafulie vizuri.
Sawa, una kucha ndefu. Wengine atasema mbona yeye mwenyewe Slay Queen hivi anajifuliaga hata yeye mwenyewe.
Ndio maana mimi sifui, mimi niko busy ofisini. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya watu ambao wako busy anyways. Kwa hiyo unaleta, sisi tunakufulia, tunakunyoshea, you don't have to bother yourself.
Okay, wewe kwenye historia ya maisha yako swala la kufua vipi? Inakuwaga kwenye ratiba yako?
Yes, lakini so far niko busy, kwa siwezi. Kwa hiyo yeah, ndio maana natumia dry cleaner mara nyingi. Na hii ni kwa sababu ya watu walio busy, ndio maana nisema kuna huduma ya kufuata na kurudisha nguo. Kwa hiyo unatupigia, tunafuata nguo, tunakurudishia. Unajua watu wako busy weekends na nini, yeah.
Mtoto nani anamfuliaga sana?
Dry cleaner pia.
Yeah, kila kitu dry cleaner.
Yeah.
Sawa, tunajua ulikuwa na biashara nyingine. Ulikuwa na biashara ya kuuza nguo za ndani, wengine wakasema vigodoro na nini. Kwa nini uliamua kuifunga ile biashara?
Aha.
Kwa sababu hapo waliosema kwamba wewe umefulia.
Oh. Well, sasa utaweza Tanzania. But anyways, nilifunga kwa sababu kwanza nilikuwa nataka nijifungue. Nilikuwa mjamzito then nikajifungua, so nitaka nimpe mtoto wangu muda kidogo. So now that mwanangu ana mwaka, nimeamua it's the right time ya mimi kufungua biashara. Yeah.
Kabla hatuja kwenye masuala mengine, tubaki kwenye hii biashara. Una ndoto nayo vipi? Kwa sababu kuna wengine wana mabranchi tayari tunaona mikoani. Wewe kwako ndio unaionaje?
Mimi of course nitafungua branches kwa sababu ndo naanza, nimeanza na hapa Sinza Vatican. Well, hii ni sehemu kubwa unaona, kwa hiyo sitakuwa tuna dry cleaner na laundry, it's a general store kama umeona pale kwenye bango. Kwa hivyo vyumba vingine pia vyote kuna vitu nafungua, but for now I'm launching kwanza hii dry cleaner na laundry. Yes.
Okay, na uwekezaji wake ukoje? Unaweza kuangalia gharama labda namna ambavyo unaweza kuinvest kile ambacho tumekiona.
Well, mashine za dry cleaner na laundry ni bei. Ni bei, actually ni investment. Siwezi sema kubwa sana, kwa mimi kidogo ni kubwa, ndio maana imenichukua muda. Yeah, lakini it's something that pays na ni kitu kizuri, yeah. Ni biashara nayoipenda.
Okay, una mashine ngapi so far umeanza nazo?
Na mashine ya dry cleaner, na mashine ya laundry mbili, yeah, na dryer mbili, so yes.
Okay. Ruhusa pochi.
Poshi, sorry. Mtu mwingine anaweza kuona umefungua biashara ya hii akahisi kwamba labda kuna mtu nyuma. Ni Poshi mwenyewe ndio yupo mbele au kuna mtu ambaye pia mnashare naye biashara?
No, hakuna mtu nyuma ya hii biashara, ni biashara yangu mwenyewe.
Okay.
Yes.
Ni biashara hii tu ndio ifanya, kuna biashara nyingine unafanya?
As I told you, kama mmeona hii sehemu ni kubwa. Kwa hiyo for now huku nyuma bado kuna matengenezo ambayo ni ofisi nyingine pia, lakini hapa kuna na biashara nyingi. Kwa hiyo ni dry cleaner, laundry na general store. General store ni kwamba nauza vitu vingi, almost vitu vyote. So yeah, maybe by January vitu vingine vyote vitakuwa tayari viko open.
Kuna wateja wengine huwa wanatamani labda akija sehemu ya biashara zenu anatamani kuja kumuona Poshi.
Definitely ndio maana sasa hivi nina ofisi humu. Kwa hiyo mteja anaweza akaishia pale reception, akihitaji mazungumzo zaidi anaweza akanifuata mimi ofisini, niko ofisini muda wote 24 hours.
Okay.
Yes.
Tunaona una Biblia hapa. Ni mtu wa kusali sana.
I pray a lot. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo Biblia it's a must everywhere I am, Biblia lazima iwepo.
Tumesikia hiyo ya mchungaji, baba wako ni mchungaji, lakini watu wakikuona mtandaoni wanakuona kwa namna tofauti. Na before hata hujaingia, hujawa na mtoto, hujawa kwenye yale mahusiano serious umetuonyesha, walikuwa wanahisi you post picture kwa ajili ya kudanga na vitu kama hizo. Hebu iweke hiyo sawa kwamba umetoka kwenye familia ya dini na namna ambavyo maisha ya mtandaoni ulivyokuwa ukiyaishi na vile tafsiri ilivyokuwa.
Video mimi ni msomi, that's first. Nimesoma, nina degree. Well, sio msomi kihivo, but at least nina elimu ambayo hata ningeamua kuajiliwa au kujiajiri naweza. So sijadanga, sijawahi danga, which is sijui kwa nini. Alafu mimi picha nazo post ni za kawaida. Sijawahi post picha ambayo niko uchi let's say, au nimekaa kwenye nguo ambazo hazina maadili or something. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Hapo kwenye hiyo degree, nakumbuka niliwahi kukuhoji ukasema hutaki kuajiriwa, sijui hauko tayari kuajiriwa kipindi kile, na mpaka sasa hivi tunaona unaendelea kujiajiri.
Yes. Yeah, haijawahi kuwa dream yangu.
Umesomea nini, wakumbushe, na kwa nini hupendi kutaka kuwa kwenye ajira, unataka kufanya vitu vyako?
Mimi nimesoma insurance na risk management. Kwa hiyo na uwezo wa kufungua, let's say, insurance agency yangu, lakini kuajiliwa haijawahi kuwa ndoto yangu, which I don't think itawahi kuja kuajiliwa. Kwa hiyo yes. So I worked on what I wanted. Nilifungua duka pale mwanzoni. But anyways, as I told you before, mtoto na nini ko ilibidi nifunge, lakini right now nimeanza biashara na hii ni mwanzo wa biashara nyingi.
Okay, tunasikia kwamba umeokoka.
Yeah.
Ni kweli?
Kweli.
Hebu tuelezee ili mtu ambaye anakuona tu mtandaoni aweze kuamini naye umvutie sababu ambazo zilikufanya bana mimi naomba niwe kwenye wokovu.
Okay, apart from being mtoto wa mchungaji, mimi kama mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu, so na uhusiano mzuri sana. I always say this, mimi na uhusiano mzuri sana na Mungu. Nasali kila siku. I don't think kuna siku imepita sijasali. So hivyo.
Na unasali kanisa gani?
Well, nasali kanisa la babangu, but I pray anywhere kwa sababu siwezi sema nasali kanisa hivi. Mimi anywhere ambao moyo wangu uko free kwenda naona kabisa I'm okay with it. Mimi nasali sehemu yote as long as tunasali. Yeah.
Tunajua mtu aliyeokoka hahusiki na vitu vyenye dhambi, pombe na mambo mengine mengine.
Yeah.
Wewe kwa upande wako ikoje?
Well, mimi sasa sio judgmental. Siwezi nikasema na judge sana watu wanaokunywa. As personal sinywi pombe, lakini still hata mtu anayekunywa pombe mimi sitaki kumjudge sana, lakini personally I don't drink. Sinywi.
Sawa, kuna taarifa kwamba ndoa yako ilivunjika.
Oh.
Hizo ni taarifa ambazo ziko sana mtandaoni kwamba Poshi ameachika bwana, mwanaume kamkimbia, kamuona mambo mengi.
Wamesema wameniona mambo mengi.
Ukweli ukoje?
Well, sitaki kuongelea hilo leo. I'm not ready to talk about it.
Okay, lakini tunaona kwenye mkono wako hauna pete na ulivalishwa pete Poshi.
Nimesahau. Nimesahau.
Kwamba unahisi akiiona hii video atakuelewa kirahisi.
Yeah, definitely.
So bado uko naye.
Yeah.
Na ni hai.
I said I don't want to talk about it. Sitaki kuongelea.
Yaani lakini ndio yule yule baba mtoto wako.
Video. Tuongelee biashara, let's talk about business.
Sawa.
Yeah.
Wengine wenye maswali
Okay, umesema umeokoka, nakurudisha nyuma kidogo.
Mm.
Marafiki zako ambao ulikuwa unabonga nao mara ya kwanza kabla hujaokoka, umewapunguza?
Kwani mimi sijaokoka leo? Mimi nimeokoka, let's say, kuanzia niko form 5. Kwa hiyo rafiki zangu ni wale wale. What marafiki zangu wanafanya it's really hainihusu sana. Lakini rafiki zangu pia hawana mambo ya ajabu ajabu, so yeah.
Okay, Poshi, unadhani kwa nini wadada wengi wenye mionekano, MAUMBILE fulani hivi, mionekano mizuri, wanakuwa wengi wao wakihusishwa na ishu nzima za kudanga, hasa pale wanapopata mafanikio?
Mm. Yeah.
Watu wanaamini kabisa kwamba mafanikio hayo yametokana labda na mwanaume ambaye amempata. Unadhani kwa nini hiyo perception ipo kwa watu?
Mi sijui, sijajua kwa nini tuko hivyo. Actually, sijajua kwa nini tuna kandamiza wanawake kwa sababu kama shule tunaenda wote. Tukiajiriwa tunalipwa mshahara sawa. Kwa hiyo mwanaume akiwa na mafanikio mostly hawasemagi ni mwanamke kamfanyia au nini na nini. I don't know why sisi tunaonekana tumedanga au nini na nini, but it's not true. Sio kweli. And it's not fair kwa sisi pia.
Kuna wale walikuwa wanatumia zile picha zako kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao wanatumia zile kufanyia matangazo yani ya kuongeza shape.
Yeah. Mm.
I think unakutana nazo na kwenye social media. Hivi ulikuwa unakutana na picha kama zile ambazo watu wanatumia matangazo kupitia picha zako, ulikuwa unazichukuliaje?
Kawaida sasa hivi wanatumia picha yangu na mtoto wangu kutangaza matangazo ya uzazi. Kwa hiyo well, ni nahisi kila mtu anajipatia kipato. Unajua mwanzoni nilikuwa nakasirika, but right now I would say hata nimejaribu kuzuia nimeshindwa. Pages za Instagram zinafunguliwa kila siku. Kwa hiyo nimechukulia kawaida right now.
Tunaona picha yako na binti yako.
Yes.
Hatumuoni aidha baba yake au mtu yote kwenye familia yako. Why?
She's the most important thing maishani mwangu. But anyways, naipenda hiyo picha. Yeah.
Basi ndio sababu kubwa ya kuweka.
Na kwanza nampenda yeye kuliko watu wote before hata babake. Kwa hiyo yeah, ndo sababu ya kumweka yeye hapo.
Mwanao amekubadilisha kwa asilimia ngapi? Zamani tulikuwa tunakuona unasafiri sana, wengine mimi ulinieleza ulikuwa unafuataga mzigo dukani, lakini wengine walikuwa wanaenda zaidi, wanadai ya kwamba ndio ile ile kudanga kama anavyokurudisha.
Mm. Mm.
Mwanao kabadilishaje hilo kwenye maisha yako?
Amenipa focus.
Right now nikiwa na shilingi 10,000 naikadiria, yani siwezi nikasema ni nini, yani amenibadilisha in a way that yani kanipa mwanga mpya maishani mwangu, like na responsibility. Kuna mtu najua ananisubiri, yani kuna mtu najua ananitegemea, kwa hiyo yes.
Juzi kwenye Insta story yako uliposti clip ikimuonyesha msanii wa hip hop hizo biashara, hizo business akiwa nyumbani kwako.
Eh.
Uhusiano wako na hizo business ukoje?
Well, ni rafiki yangu yule ametoka Mbeya na mimi nimetoka Mbeya, so ni ndugu.
Hamna jingine lolote.
No, hamna.
Bora kumkaribisha mtu mpaka kwako. Kwanza nyumbani unaishi na nani?
Na mimi na mdogo wangu. Yeah.
Basi na mwanao.
Yeah.
Kumkaribisha kama hivyo mtu kwako kama mwanaume ambaye hasio kwa mitandaoni ambapo wengi wanaweza wakahisi tofauti, kwako vipi?
Well, mi naweza nikamkaribisha mtu yoyote. Wewe pia naweza nikakukaribisha nyumbani kwangu. So, yeah, hamna shida yoyote.
Okay. Poshi, sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko la mastaa wengi kwenda kubadilisha mionekano yao, maumbile yao. Uturuki inatajwa sana kwa mastaa mbalimbali.
Yeah.
Wewe ni star ambaye kiuhalisia Mungu akujalia na mara ya kwanza alikuwa anahusishwa na masuala mazima ya kwenda kufanya surgery na nini na nini.
Thank you.
What's your comment kuhusiana na hiki ambacho mastaa wanakifanya sasa hivi? Ukiwa kama mtu ambaye sasa uko natural kwa hivyo.
Well, kama mi nasema kila siku, sio shida. Mtu akitaka, unajua ukiwa unaamka kila siku unajiangalia, you're not comfortable. Yani unatamani uwe namna fulani, alafu yani kila siku ukiamka unatamani uwe namna, haufurahii unavyoonekana. Alafu kuna a way unaweza ukafanya ukawa na maisha fulani hivi yanaongezeka furaha, yani kwamba now I love my body. Tuna encourage ile tuseme self confidence au tuna encourage mtu apende walivyo. But anyways, ukiwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho kikafurahisha, mimi nahisi I'm a number one support of that.
Okay, kwa kufanya surgery kwa kweli ni sawa.
Very nice.
Kuna makampuni yote labda isha kuinvite kufanya nayo biashara namna hiyo, matangazo, kuongeza shape na
Yeah, definitely. Lakini mi pia nauza waist trainers ambayo mimi as I say every day natumia waist trainers. Yeah, so waist trainer mi imenisaidia sana kutengeneza umbo langu pia. Kwa hiyo yeah.
Kwa ile kuna ile biashara unaoposti ya mikanda nini nini zile ni sehemu ya biashara yako.
Niseme biashara yangu pia naifanyia hapa.
Okay.
Kwa hiyo yeah, na hicho ndio kitu ambacho nasema kila siku mimi nimetumia waist trainers tu, sijafanya kitu kingine chochote. Yes.
Sawa, biashara inapatikana mtu anapotaka huduma tumwambie, labda ni lazima tucheki direct ama kuna official account, mawasiliano na location kumbusha.
Kuna official account ambayo details zote zipo kwenye account yangu ya Instagram. Pia kuna account ya biashara ambayo ni Posh Dry Clean and Laundry. Kuna account ya biashara nyingine ambayo inaitwa Posh Secrets. Kwa hiyo yes, namba ni 0718 12 96 59. Tuna huduma ya kufuata nguo nyumbani. Sehemu yoyote ile unatupigia, tunaifuata nguo na kurudishia nguo nyumbani pia.
Okay.
Yes.
Baba na mama wamebless.
Yeah, my dad and my mom was here actually.
Okay.
Yeah.
Na ndo ambao walikwambia usifanye biashara ambazo zina chembe chembe za dhambi, labda kama vinywaji, pombe, hivi nguo kama zile za ndani na vitu vingine.
Nguo za ndani which I'm thinking nitaifanya tena. Haina dhambi. Kwa tutakuwa tuvai jamani kweli hao.